Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Mahakama Kuu kitengo cha kazi imetaka Chama cha Walimu Tanzania kutangaza kuisha kwa mgomo mara moja ili kulipa fidia ya uharibifu wa mali na kuwafidia wanafunzi juu ya mgomo ambao ulikuwa ni batili kwa kuwa notisi walioitoa ya saa 48 zilikuwa nje ya siku za kazi. Kesi hiyo imeamuliwa mapema leo na Jaji Sofia Wambura, huku Chama cha Walimu Tanzania kupitia kwa wakili wake Simon Mnyere amekubaliana na uamuzi huo, kwani mteja wake hakufuata taratibu. Tuendelee na Kurasa. Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania TUCTA kimesema kuwa haikuelewa kauli iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuhusu malipo ya walimu kwa kile kilichoeleza kuwa serikali haiwezi kuwalipa walimu kwa 100% na haikueleza itawalipa kwa asilimia ngapi. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati TUCTA ilipoandaa kongamano la mchakato wa mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kujadili nafasi atakayopewa mfanyakazi katika katiba mpya ijayo.
Mimi nasikitika sana kwa usemi wake, kwa sababu siamini kama yeye ndio mtawala, ilibidi aseme kama hawezi kulipa kile, yuko tayari kulipa kipi? Kwa sababu haya ni mazungumzo. Kama mtu anakudai 100,000, wewe huwezi kumwambia mimi siwezi kukulipa 100,000. Utamwambia bwana, laki mimi sina, lakini nitakupa 20,000. Kwa hiyo atafikiria haikubali au sikubali, lakini hatujaambiwa serikali iko tayari kulipa kiasi gani. Ituambie na sisi tufikirie.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tafiti zinaonyesha kuwa hali ya lishe jijini Dar es Salaam imekuwa bora na kuimarika zaidi kutoka mwaka 2010 mpaka kufikia Juni mwaka 2012, mbali na kuwepo kwa changamoto mbalimbali kama vile mfumuko wa bei na hali ngumu ya kiuchumi kwa wakazi wa Dar es Salaam. Katika tafiti hizo zilizofanywa na taasisi ya Sikiliza Dar es Salaam, wastani wa kaya 6 kati ya kaya 10 hupata milo mitatu ikiwa na mchanganyiko wa vyakula kwa siku tofauti, ambapo katika milo hiyo aina zote za vyakula hupatikana.
Utafiti wetu kwa at least kwa mtu mmoja mmoja, mtu anaweza akasema hali ya uchumi imekuwa haijaongezeka, lakini unapomuuliza swali lingine la kitafiti zaidi kwamba anakula nini, bado anakula vyakula vile ambavyo tumevitaja vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna bidi tufanye utafiti zaidi kuona kwa nini watu hali inakuwa mbaya, lakini still wanakula chakula kizuri.
Utafiti huu tulipokuwa tunatafuta watu wa kuwahusisha au sample ya kufanyia utafiti huu, tuliweza kukusanya maeneo yote kwa maana ya wilaya za Dar es Salaam, Temeke, Ilala, Kinondoni. Tukakusanya kata zote, majina ya kata zote, tukakusanya mitaa yote, tukakusanya na vitongoji vyote, tukaweza kupata ile area.
Kwa maana kwamba hapa Dar es Salaam ndio kama soko kubwa lilipo kuliko huko mikoani. Huko wanakuwa wanalima, wanakuja kufanya mauzo yao hapa Dar es Salaam wakiamini kwamba hapa ndipo kuliko na soko. Kwa namna moja ama nyingine, hata wale wanaotoka huko vijijini wanaweza wasile kile chakula kule wakaja kukila hapa Dar es Salaam.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika nikutakie wakati mwema.